Mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ikiwa ni Mei 3, siku ya Jumapili. Mada ya leo inasema Danieli mwaminifu. Danieli ni mmoja wa mashujaa wa Biblia. Tunajua kisa cha kwanza pia. Tazama Danieli sura ile ya kwanza. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Danieli 1:8. Pia kwa Danieli na rafiki zake watatu, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Danieli 1:17. Biblia inamwelezea Danieli kama mwenye hekima. Danieli 1:20. Danieli 2:14, 21, 23, 48. Kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa ndani yake. Danieli 4:9, 4:18, Danieli 5:14, Danieli 6:3. Na alipendwa sana mbinguni. Danieli 9:23, Danieli 10:11. Haya ni baadhi ya maelezo juu ya mtu ambaye alikuwa na uhusiano thabiti na wa daima na Mungu. Katika Danieli sura ile ya pili, wakati mfalme Nebukadneza alipotoa amri ya kifo kwa wenye hekima wote wa Babeli, Danieli alitafuta rehema za Mungu kuhusiana na siri ya ndoto ya mfalme. Danieli 2:18. Mungu alipomfunulia Danieli ndoto ya mfalme, mara ile ile aliomba. Soma Danieli sura ya pili aya ya 20 hadi 23. Kwa nini Danieli aliomba na ni kitu gani tunachojifunza kutoka katika ombi hili? Kadiri miaka ilivyopita na wafalme wakainuka na kuanguka, Danieli aliendelea kuwa mshauri kwa mfalme na alielezewa kama aliyekuwa tofauti. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Danieli 6:3. Alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Danieli 6:4. Pamoja na kuwepo wivu wa kutisha na njama ovu, Danieli 6:5-6, kutoka kwa watumishi wenzake, Danieli alidumu na kuwa jasiri katika maisha yake ya maombi. Soma Danieli 6:10 na 11. Aya hizi zinatueleza nini juu ya Danieli? Alipokabiliwa na ugumu, Danieli aliomba. Ingawa tishio lilikuwa dhidi ya maisha yake, alidumu pasipo kuyumba katika maombi mara tatu kila siku, kama desturi yake ilivyokuwa, na ilijulikana katika dirisha lake lililofunguliwa mara tatu kwa siku alipokuwa akiomba kabili Yerusalemu. Ombi lake lilikuwa kitendo halisi. Alipiga magoti na kujikita katika kushukuru na kuomba. Kutokana na kisa kama hiki, visingizio vyako vya kutokuomba ni dhaifu kiasi gani? Hii ni Mei 3, siku ya Jumapili, mada ikisema Danieli mwaminifu. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya mada hii nzuri siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nasi sasa na hata milele. Amina.